Japokuwa labda simba anakula swala, huwezi kusikia siku eti swala wameisha katika msitu au katika hifadhi, swala wameisha, simba hawana. Yani vitu vyote Mwenyezi Mungu ameviweka katika balance yake. So kama unaamini katika Mungu, lazima uwe na upendo na watu ambao unawaona. Kwa hiyo watu wengi na upendo nao, na nashukuru Mungu. Mimi naamini binadamu wengi ni wazuri na ni wema, ni vile ambavyo wewe utakuwa una deal nao.
Neno kubwa sana, hongera kwa hilo. Nimalizie, mmekuwa South Africa, ulikuwa wewe, Alikiba, mke wako Nandy, Maua Sama na wengine wengine, lakini nyinyi mlikuwa mnaonekana zaidi.
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio.
Mmerudi, imetoka kolabo ya Alikiba na Billnass.
Ndio.
Maua Sama, Nandy na nyinyi wengine, au waliwasindikiza ama vipi?
Kazi ziko nyingi. Tulisafiri wengi, wasanii, directors na directors wengine kule tumefanya nao kazi. Kwa hiyo ndio kazi imeanza kutoka, imetoka kazi yangu ya mimi na Alikiba. Siwezi kuelezea kazi za watu wengine, wao pia watakuja kuzisemea, lakini kuna kazi kadi kila ulomuona tulikuwa naye na wengine hujawaona, utaona kazi zao zinatoka na ni kazi nzuri. Kwa hiyo ndio namna ambavyo huwa tunafanya hiyo kama teamwork na nini, yeah.
Okay, sawa. Na kwa kumalizia hilo, kuna namna Nandy aliposti ni Snapchat kama sikosei, watu wakaona wakaanza kumuhisisha mama kijacho tena anaongeza mtoto mwingine, na kuna siku akaonekana hospitali, ulionekana hospitali, watu wakahisi labda ulimpeleka kliniki na nini.
Ndio. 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 Ndio.
Ni kweli Nandy ni mjamzito na anategemea mtoto mwingine ama bado?
Ndio.
Na kama ni kweli bado mnaifanya siri ama imekaaje?
Mimi natarajia mtoto mwingine. Nimekuwa nikilisema hilo mara zote. Niko kwenye ndoa. Na mimi natamani kuwa na watoto wengi. Kwa hivyo natarajia, naye anatarajia kuwa na mdogo wake wakati wote Mwenyezi Mungu atakapotubariki, tutakuwa na mdogo wake naye pale. Yeah.
Kwa lugha rahisi ni kama miezi mingapi tuitegemee mbeleni?
Unataka sana exclusive video.
Yeah.
Wewe ni sehemu ya familia, kwa hiyo tutaendelea kushirikishana kwenye mambo mengi. Yeah.
Okay, hongera. Nandy pia alikuwepo China ile mara ya mwisho. Akaonekana amefanya shopping kubwa sana ukiachana na product zake, lakini wengine wakasema bana, hawa tulisikia bana hawana magari sawa, wamekamilisha kuhusu mamijengo bana, ndo wameenda kuchukua mavitu wanataka wajenge, ama inakuwa vipi?
Ndio. Ndio.
Hebu tuambie, kwa sababu wewe ndo baba wa nyumba, baba wa familia. Ipi mpo kwenye process ipi hapo ya kujenga, ya kukamilisha ujenzi au ya kuhamia?
Mimi kwa sasa hivi kusema kweli, status yangu mimi ni mpangaji. Na bado niko kwenye nyumba ambayo rent yake inaendelea, unaona, bado ni mpangaji wa mtu binafsi tu ambaye alifanikiwa akajenga nyumba yake nzuri. Kaiona nikapenda, karenti, na ndo tuko humo tunaishi na familia yangu. Kwa hivyo status yangu bado ni mpangaji. Sikai kwenye nyumba ambayo namiliki wala sijakamilisha nyumba bado, unaona.
Ila unategemea kuwa baba mwenye nyumba.
Ni ndoto ya kila mtu, na kwa bahati mbaya zaidi, kwa mfano kama sisi tulikimbilia sana kwenye vyombo vya moto na nini, unaona. Kwa wakati mwingine hata mwenyewe unakaa unawaza kwamba hizi gari hii inaweza kununua nyumba, hii inaweza kununua nyumba na nini, unaona. Kwa hiyo sasa ni wakati pia wa kufikiria au kuwaza. Of course pia ni wasanii tunatazamwa sana na watu wengi. Kwa hivyo ni kitu bora sana kujiandalia makazi.
Ujue mtu inamshangaza akisikia una gari ya dola kuanzia 200,000 na kuendelea, alafu anakaa kwenye nyumba ya kupanga. Watu wengi sana bado inawatafakarisha. Kwa nini kumuelewesha kwa kisanii labda kwenda ni bora, kwa sababu sometimes hata unahoji sio kwa hata kwa Diamond, Harmonize, mbona wana magari makali sana watuonyeshe majumba?
Kama hivyo ambavyo unaona gari ni kitu rahisi. Kila mtu akina ana sababu yake. Na mimi nitazungumza kwa upande wangu mimi. La kwanza kwa msanii gari ni kitu ambacho ni sehemu ambayo inaweza kwenye status na showbiz na kila kitu. Alafu gari ukisema sasa hivi unataka kuuza nyumba, procedure ya kuuza nyumba kidogo ni ndefu, lakini gari wakati wote inaweza kubadilika kuwa fedha na nini.
Ni ndefu.
Lakini pia sisi kama wasanii lazima tuseme ukweli. Sometimes tunafanya biashara na watu wengi na nini. Ni rahisi mtu kwambia bwana Billnass, katika hii deal tunaweza nikakulipa gari, lakini ni ngumu sana mtu akwambia nitakulipa nyumba. Ni ngumu sana. Kwa hivyo upatikanaji pia wa magari na nyumba ni tofauti. Though mimi naamini mara nyingi inategemea wewe unataka nini kwenye maisha. Ukiamua sasa nataka kujenga, utajenga, utakamilisha.
Wewe kujenga sio ndoto yako yani.
Ukisema unataka gari, hapana. Na ndoto ni ndoto ya kila mtu ambaye, kwa sababu unajua mahitaji muhimu ya mwanadamu Gari haipo katika mahitaji muhimu ya mwanadamu.
Nyumba ipo.
Of course makazi, malazi, I mean malazi ndio makazi, si ndio? Chakula na mavazi, si ndio? Hivyo ndio vitu ambavyo mwanadamu anahitaji ili aweze kusurvive. Kwa hiyo nyumba ni kitu cha muhimu. Ndio maana hata kama huna nyumba utakaa kwenye nyumba ya mtu mwingine. Kwa hiyo hakuna namna utaepuka nyumba. Utakaa kwa nyumba ya mtu mwingine, aidha utapanga ama itakuwa ni kwenu ama itakuwa umehifadhiwa, lakini bado itakuwa ni nyumba ya mtu mwingine. Kwa hivyo, lakini gari unaweza ukawa huna ukatembelea miguu yako. Umeelewa? Sio lazima utembelee gari ya mtu mwingine. Lakini nyumba yani hata ukilala darajani itakuwa ni sehemu either ya serikali au inaweza kaa nje ya nyumba ya mtu mwingine. Kwa hiyo nyumba ni kitu muhimu sana sana sana. Makazi ni kitu muhimu. Tunapambana, lakini pia unajua saa nyingine unakuwa na ile picha ya nyumba unaoitamani. Kwa sababu kweli kuna nyumba ambazo unaweza, bana ni kiasi hiki naweza kujenga nyumba hii, lakini unakuta sio nyumba ambayo labda una ndoto nayo au unatamani. Lakini pia swala la umri, wasanii wengi umri wetu bado ni umri ule ambao unaona kama muda bado upo. Lakini kiuhalisia wakati ni sasa hivi, hakuna wakati mwingine. Yeah.
Hiyo nashindwa hata kuitamka. Leo nilikuwa najaribu kuangalia kwenye wimbo, visualize ya wimbo wenu na Alikiba inavyoandikwa, pia bado nikaa sijaona vizuri, nashindwa kuitamka.
Ndio.
Hiyo sign ina maana gani?
Ndio.
Kwa sababu umekuwa na sign nyingi pia.
Kwanza mi sign huwa ni utaratibu wangu kama kujirebrand, yani nilianza na BILLNASS, watu wakanipenda, lakini nikaona kuna kipindi itawachosha, nikaja na Nenga, watu wakaipenda, nikaona inaweza ikaja ikawachosha, nikaongeza chupa leo mkana chai, au sio? Kwa hiyo ni katika kama kujirebrand, kuhakikisha naendelea kuwepo kwenye masikio ya watu. So nilipoanza kufanya piano, nadhani wimbo wa kwanza kuweka Kebana Ba ilikuwa ni haikutoka, afu ikafuata nyimbo na Whozu ameatimba, lakini Kebana Ba, yani Kibana Ba, inaandikwa Kebana Ba, ni neno lina urefu. Kebana Ba maana yake ni watoto wa, lakini mara nyingi huwa tunasema Kebana Ba Strata, watoto wa mtaani, watoto wa street. Mimi ni Kizulu, South Africa.
Hiyo ni lugha gani?
Of course ni Kisauzi, sijajua kama inatoka labda, maana Kisauzi wana Kithutu si nini nini, lakini hiyo ni inatoka South Africa. Kwa sababu wakisema Kebana Ba Strata wanamaanisha hao ni watoto wa mtaani, watoto wa mtaani, watoto wa mtaani. Kwa na mimi nimetokea mtaani, nimekuwa mtaani, nimeishi mtaani miaka mingi kuliko sehemu nyingine. Na ni sehemu ambayo kuna watu wengi natamani watoke au ambao wapo wawe proud na kuwa mtaani, kwa sababu mimi nawawakilisha na nawaaminisha kwamba unaweza ukatoka mtaani ukawa mtu yoyote katika nafasi yoyote ile. Kwa Kebana Ba ni kama watoto wanawakumbusha washikaji zangu wa mtaani, na of course watu wangu wengi wa Kinondoni, Temeke, wapi, ni watu ambao pia wanasafiri, kwa ni lugha ambao pia wanaweza wakawa wanaifahamu. Kwa hiyo Kebana Ba, Kebana Ba Strata ni watoto wa mtaani. Kwa hiyo sasa kuiweka yote ndefu inakuwa, kwa hiyo mimi nasema tu Kebana Ba. Kwa hiyo watoto wa, yani ukisikia hivyo ujue kama wewe ni mtoto wa mtaani na kuhusu, hii ni kwa ajili yako, sio kwa ajili yangu peke yangu. Ndio maana sio mtoto wa, ni watoto wa. Yeah.
Bless.
Salute.